Wananchi wote wa maeneo katika wilaya zetu hii, hospitali hii ipo, na basi ikitokea mtu amepata dharura ya kuumwa, basi ni vyema tukaitumia hospitali hii ili tukapata huduma. Madaktari wakiona kwamba kuna haja ya kupelekwa hospitali nyingine ya rufaa, watafanya hivyo kama utaratibu ambavyo upo. Hospitali hii imejengwa kwa ajili ya wananchi hawa. Kwa hiyo wanapokuja hapa ahudumiwe vizuri na apewe kila aina ya ushirikiano ili tuhakikishe kwamba kazi inakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri. Niwahakikishie changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona, serikali tutachukulia hatua kwa haraka tuweze kuziweka sawa ili mambo haya mengine yaendelee kufanya vizuri. Kwa yote ambayo tunayafanya, tusitoke nje ya mstari ya ethics za udaktari. Daktari hata ikiwa mgonjwa, akimwona daktari tu anahisi amepata relief fulani. Mimi niwaombe tu tusije tukapoteza ile heshima yetu sana. Na sisi tuko tayari kwa daktari ambaye hatafuata maadili, mkurugenzi, tuko tayari kumsamehe. Lakini lazima heshima ya wananchi ilindwe. Hata ukimwona mama amekuja hapa unamuona yuko vipi, lakini huyo sisi tunamthamini sana. Na tumejenga hospitali hii, tumeweka miundombinu ya hospitali hii ili hao waje wahudumiwe. Alo mzima atakaa nyumbani kwake, hata kuja hapa. Ukimwona anakuja hapa ana tatizo na lazima apate tiba. Na tiba wenyewe nyinyi ndio watabibu. Sasa naomba sana tulifanyie kazi hili ili eneo letu la emergency liendelee kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa mara nyingi nafasi za ubingwa hizi ni kuenda kusomesha watu ili warudi waweze kutoa huduma zinazotakiwa kwenye ile unit husika. Na hiyo tumeanza kulifanyia kazi Mheshimiwa. Mwaka jana tuliweka special priority kwa ajili ya critical care ambayo kuna wauguzi wawili kwenye kila hospitali ya wilaya walitoka kwa ajili ya kwenda kusoma critical care nurses. Kwa na wao wakirudi tunatarajia wataongeza nguvu kwenye ICU zetu. Lakini wakati tunasubiria hao, lazima ICU ziweze kufanya kazi kwa kutumia watendaji wetu ambao wapo na kuwapa zile short on job trainings ambao tulioelekeza Saifi waweze kufanya hayo Mheshimiwa.
Tunashukuru Mungu, huduma hapa ipo nzuri, wanatuhudumia vizuri tangia tumefika, utaratibu mzuri, wametupokea vizuri. Kwa hilo tunashukuru sana.
Na sisi wazee wanatuchukua na kupeleka mbele.